Iko na negative effects na pia iko na positive effects zake. Sasa tunataka watu wa Azimio wameongelelea kuhusu the negative effects za finance bill. Mimi nitaongelelea kuhusu the positive effects za finance bill. One positive effect ya finance bill ni ya kuwa ita ensure wale watu ambao wanapata mshahara mikubwa mikubwa, mtu analipwa 800,000 kama mbunge ama doctors ama lawyers, wana participate kwa the growth of economy, kwa sababu hakuna mtu mwenye mtu analipa 800,000 na mtu mwingine mtu analipa 800,000, mwingine analipa 10,000, alafu analipa the same amount ya tax. Ati kila mtu anakatwa kitu kama 3%. Yule mwenye analipwa high anastahili alipe high tax. Yule mwenye analipwa low anastahili alipe low tax. That is one. Number two, the good thing with the finance bill, ambapo hapo mambo ya housing tumesema not all people watafaidika na hizi manyumba. Mimi hata siongelei mambo ya develop, ati kujenga hii achana nayo, ni kazi ya mjengo. Wale ambao watafaidika na hizi manyumba maybe si wewe, kwa sababu maybe wewe you are over, uko aged, ushaenda. Wale ambao wanakuja nyuma yako.
Point of order. Tafadhali, point of order.
Yes.
Unaongea mzuri sana mheshimiwa. Na hii Kenya hii, unajua ukiongea, mwalimu akiingia class bila amedress, watoto wanakuwa keen. Na mwalimu akiingia class na slippers, hata akisema good morning, watoto watano wamekimbia. Ndio huyo amekimbia. Sasa mheshimiwa, unasema kitu ingine sijawahi sikia. Ukisema mtu ameingia kwa, asiingie kwa mlango, ingia tu kwa nyumba ukae chini, lakini unasema nitaangalia hatatoka tu, tayari ameingia kwa nyumba. Hii bili saa vita, shida iko kwetu. Hiyo mambo ya kurukaruka, unarukaruka wewe na bisidi tofauti ni nini?
Mr. Speaker, watu wa Azimio wanapenda matusi, nishawazoea. Hiyo ni kazi yao kutoka kitambo, walianza from 2017, hiyo ni kazi tumezoea, matusi matusi. Hawana anything to offer kwa meza. Let us continue. One, nilikuwa nasema one good effect na this finance bill ita ensure wale watu ambao wanalipwa high salaries wanalipa high taxes, na yule mtu ambaye anapata low salary analipa low taxes. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nimesema kuwa hapo mambo ya housing, si wewe ndio utafaidika. Itakuwa hii mambo ya housing itakuwa ina decrease slums, itakuwa ina decrease slums. Ukienda hapa Kibera, slum ni kubwa, na mahali kuna slum kuna crime. Hiyo ni kitu unastahili ujue. Hautaiona crime Karen, hautaiona crime Kileleshwa, lakini mahali popote kuna shanty houses, mahali kuna mabati, kuna slums, kuna crime. So wakati una Mr. Speaker, nipatie time. Wakati nyumba zitatengenezwa, ikuwe utapatiwa bure, ikuwe utalipia, itakuwa ina decrease slums. Kwa sababu kama nyumba ikitengenezwa, hii nyumba inastahili kuwe 15,000, but the government imesema ndio uingie kwa hiyo nyumba lipa 7,000. Alafu nyumba yenye unakaa ya mabati unalipa ngiri 3. Na ile nyumba ya 7,000 iko na stima, ni 2 bedroom, iko na maji. As a Kenya, no utaenda wapi? So itabidi umehama from this, kutoka kwa hii mabati umeenda pale. So itakuwa ina decrease slums. Hiyo ni ya pili. Ya tatu, Mr. Speaker, the good effect.
Haya, hapo hapo.
Yeah.
Wabunge, kuna kitu nataka kuambia. Huyu mheshimiwa ni peke yake mwenye ako hapo, ako upande wa serikali.
Yes.
Simpee muda ajielezee.
Nipatie time.
Mpe time tafadhali.
Nipatie time.
Hapana. Okay. Okay. Member, nitakutoa kwa floor.
Okay.
Ukipata mawaidha nje nitakutoa kwa floor. Pea huyo akuulize swali moja peke yake. Alafu uendelee. Pea huyo mzee.
Thank you, Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker, for that hiyo umenifanyia. Okay. Mr. Speaker, sioni kama ni busara Nichukue bonga, a lot of bonga points nikijaribu kudanganya wabunge ni kana kwamba mi ndio nimesoma sana kuwaliko wakiniona.
Mpe time tafadhali. Pe time. Sasa anakuja kwa swali.
It is so much unfair. Mbunge hapa anatuambia mambo ya housing and all whatever levies. Anasahau kitu kimoja. Wakati investors wanatoroka nchi, raia watafanya kazi wapi ndio walipe, wapate pesa, walipe hizo manyumba zenye zinajengwa? Tukisema ya kwamba slums ndio zinabeba waizi, mbona huwezi kupigia police officers wakuje washike hao juu waizi wamejaa hapo basi? Wakuje, wamepata opportunity, waizi wamefanya nini? Wamejaa hapa, wakuje wawabebe.
Ah, wacha amalize kwanza. Umemaliza mbunge?
Wacha.
Okay, kuja uulize swali.
Thank you very much.
Order tafadhali. Tuko na swali lingine. Nani? Okay, enda kwa swali tafadhali.
Sawa, swali. Mimi naitwa Edwin Omondi, Homa Bay County.
Kitu ngoja kwanza. Kitu yenye najua watu wa Azimio, muulize maswali yote, huyo ni mwalimu atajibu yote. Sikiza mzuri, unasikia mwalimu? Sikiza mzuri, ujibu yote.
Sawa, sawa. Mimi ningependa kuuliza swali moja kwa moja. Tumeahidiwa mambo mingi sana na huyu Mr. President wa Kutenga. Mambo mingi sana hata kabla aingie kwa ofisi mpaka akapata hii nafasi ya kuingia kwa ofisi. Na hii mambo yote kwa sababu ya muda sitataja zote. Na ni gani ametimiza ndio tujue ya kwamba hata hii pesa yetu ambayo anatukata atajenga hiyo nyumba. Uko na swali gani?
Okay, swali lingine iko hapo. Nitakupea, sina kuona.